E bwana, mambo vipi? Ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, na kusihi tu kama huja subscribe basi gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe ambaye ni mara ya kwanza basi unatazama chaneli hii, nawe pia gusa neno subscribe na ujiunge na maelfu ya Watanzania ama wana michezo ambao wanafuatilia chaneli hii ya habari za michezo na burudani. E bana, kumbuka tunaelekea katika dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo mambo ni mengi, nani kaingia nani katoka. Basi kama unataka upate taarifa hizo, basi baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, kwa sababu tumekuandalia mambo mengi kuhusu masuala ya kiusajili, wachezaji gani ambao wanasajiliwa na wachezaji gani ambao wanaachwa. Basi taarifa zote tunazo. Basi we cha kufanya tu gusa neno subscribe. Ukisha subscribe basi kaa kwa kutulia, sisi tunakuletea habari zote, tetesi zote za kiusajili. E bwana, kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya uvumi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuanza mazungumzo na kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu ya Horoya ya nchini Guine, na pia ni miongoni mwa nyota ambao wanakipiga katika timu ya taifa ya Guine. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi cha timu ya taifa ya Guine ambacho kilicheza na timu na Tanzania Stars katika ile michuano ya kufuzu AFCON Morocco mwakani 2025. Si mwingine huyu ni Morey Sylla ambaye ni kiungo anayekipiga pale katika klabu ya Horoya pale nchini Guine, na kama nilivyokuambia na timu ya taifa ya Guine ni miongoni mwa nyota ambao Simba wameshafanya mazungumzo nao na tayari wameshamalizana na tayari wamesha saini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Morey Sylla anakuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kupitia dirisha dogo na tayari amesha saini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 24 na 25. Morey Sylla ni miongoni mwa majina ambayo kocha Fadlu Davids, kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, aliyapendekeza ndani ya klabu hiyo huku akihitaji wachezaji wanne, akihitaji beki wa kati, akihitaji pia kiungo mshambuliaji yaani namba 10 pamoja na mshambuliaji wa mwisho yaani namba 9 kuelekea dirisha dogo hili la usajili kuhakikisha kwamba anaboresha kikosi hicho kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Tayari Elie Mpanzu ni miongoni mwa usajili wa kwanza ambao tayari umeshatambulishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo wamebaki wachezaji watatu, yaani beki wa kati na kiungo mshambuliaji pamoja na mshambuliaji wa mwisho. Basi baada ya Elie Mpanzu basi anafuata Morey Sylla kutoka katika klabu ya Horoya pale nchini Guine, na pia ni nyota ambaye anakipiga katika timu ya taifa ya Guine, na tumemshuhudia katika mchezo dhidi ya Tanzania Taifa Stars walipopambana na Guine. Basi Morey Sylla alikuwa ni miongoni mwa kikosi first 11 ya timu ya taifa ya Guine. Hivyo tayari wameshamalizana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, zilizobakia tu ni taratibu ndogo ndogo tu za kukamilisha masuala ya vibali na kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Morey Sylla ama klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba walianza kumfuatilia toka msimu wa mwaka 2022 kwenda 23, lakini dili halikuwezekana, hivyo Simba wakaendelea kumfuatilia. This time inasemekana kwamba dili tayari limesha tamatika na Simba wameshamalizana na kiungo mshambuliaji huyo raia wa Guine anayekipiga katika klabu ya Horoya pale nchini Guine na timu ya taifa ya Guine. Ni miongoni mwa nyota ambao watakuja kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha kubwa la usajili ama dirisha dogo la usajili la Januari ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15. Siku chache tu zimesalia na kufungwa Disemba 15. Dirisha hilo la usajili litadumu ndani ya mwezi mmoja tu. Hivyo Simba tayari wameshaanza mawindo wa nyota ambao watakwenda kuwasajili katika dirisha dogo la usajili. Kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, anahitaji nyota watatu ama si wanne ambao wataungana na Elie Mpanzu katika kuingia katika dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo tayari Elie Mpanzu ameshatambulishwa. Basi kinachosalia tu anasubiri yeye dirisha dogo la kufunguliwa Disemba 15 ndipo ataanza kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku akiungana na nyota wapya watatu ambao tayari wameshasainiwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari njema kabisa kwa mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe basi na kuomba kusa neno subscribe na ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Na wewe ambaye ni mara kwanza unatazama channel hii, basi na kuomba pia nawe subscribe ili ujiunge na maelfu ya Watanzania na wanamichezo ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunakwenda dirisha dogo la usajili la Januari, hivyo mambo ni mengi, tetesi ni nyingi, nani kaingia, nani katoka, nani kaachwa, nani kapewa thank you. Basi baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tunakwenda chimbo, tunaibuka na habari mpya, na sisi kila siku tunadondosha habari mpya katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Basi ili usipitwe na habari zetu, gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. Basi ukisha subscribe basi utaungana na maelfu ya Watanzania na wana michezo ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. Tunakwenda mwisho wa mwaka, hivyo dirisha dogo la usajili linafunguliwa, hivyo heka heka zipo nyingi za usajili. Basi baki na sisi kwa ajili ya habari moto moto za kimichezo, hususani masuala ya kiusajili.